Karibuni sana Wasafi. Leo tunakwenda kujifunza mambo mazuri kuhusu Wamaasai, kabila maarufu kwa mila na desturi zao. Wamaasai wanapenda sana kufuga hasa ng'ombe na wanaishi Afrika Mashariki, hasa Tanzania na Kenya. Watu hawa wana utamaduni wa asili ambao haujabadilika kwa muda mrefu sana. Katika video hii tutaangalia kwa undani mila saba za kipekee za Wamaasai zinazoonyesha uhusiano wao na mazingira, maisha yao na imani zao za zamani. Jitayarishe kujifunza na kufurahi. Kwanza tunaanza na sherehe ya Enkipaata, mila ya kuwapa watoto wachanga majina yao ya Kimaasai. Sasa jina sio mchezo kwa Wamaasai, lina maana kubwa sana. Linaweza kuonyesha matukio muhimu, sifa za mtu au hata matakwa ya wazazi. Na unajua nini tena? Wazee wa jamii ndio huchagua jina kwa uangalifu mkubwa. Wanafikiria historia ya familia na matukio yaliyotokea wakati mtoto alipozaliwa. Sherehe hii siyo ya mbwembwe tu, ni kama kumkaribisha mtoto katika jamii na kumuunganisha na ukoo wake. Kwa Wamaasai, jina sio tu kitambulisho, ni urithi, ni muunganisho wa vizazi na vizazi. Na Enkipaata inahakikisha kwamba uhusiano huo unaadhimishwa. Sasa tuzungumzie Moran. Hii ni hatua muhimu sana kwa mwanaume wa Kimaasai. Ni wakati ambapo kijana anaacha utoto na kuwa shujaa, kiongozi na mlinzi. Lakini kuwa Moran si rahisi. Vijana hawa hupitia mafunzo magumu yanayojaribu uvumilivu wao, ujasiri na akili zao. Wanafundishwa kupigana, kuwinda, kufuga na hekima za jadi. Zamani walitakiwa kuwa simba. Sasa kutokana na uhifadhi wa wanyama, wanafanya shughuli nyingine zinazoonyesha ujasiri. Kuwa Moran sio tu kuwa na nguvu, bali pia kuwa na akili na moyo jasiri. Ni daraja linalomwandaa kijana kuwa kiongozi na kulinda jamii yake. Umewahi kuona mavazi ya kipekee ya Wamaasai? Ile shuka nyekundu au ya bluu au hata ya rangi ya machungwa siyo ya kawaida. Inaitwa shuka na ni zaidi ya mavazi. Ni ishara ya utamaduni, utambulisho na hata hadhi. Rangi nyekundu inaashiria ujasiri, nguvu na inaaminika kuwafukuza wanyama wakali. Bluu inawakilisha mbingu na mvua, vitu muhimu kwa ufugaji. Kila shuka ina hadithi yake na jinsi mtu anavyoifunga inaonyesha umri wake, nafasi yake katika jamii na hata hali yake. Shuka inawatambulisha Wamaasai popote duniani. Sasa tuongelee mapenzi kidogo. Ndoa za Kimaasai ni za kipekee sana. Si tu watu wawili kupendana, ni muungano wa familia mbili, koo mbili na hata jamii nzima. Na kama mila nyingi za Kiafrika, mahari ni muhimu sana. Mahari ambayo kwa kawaida huwa ni ng'ombe, ni heshima kutoka kwa familia ya bwana harusi kwenda kwa familia ya bibi harusi. Inaimarisha uhusiano kati ya familia hizo mbili na kuhakikisha maisha mema kwa wanandoa. Sherehe ya ndoa inayoitwa Eunoto imejaa furaha, nyimbo na densi. Wanawake huvaa shanga za rangi mbalimbali zikiashiria uzuri wao, na wanaume hucheza adumu, densi ya kuruka juu kuonyesha nguvu zao. Ni sherehe ya kusisimua sana. Watu wengi hushangaa wanaposikia Wamaasai hunywa damu ya ng'ombe, lakini kabla ya kuhukumu, ni muhimu kuelewa umuhimu wa mila hii. Kwanza, damu hainywewi kila siku. Ni kwa ajili ya sherehe kama vile kuzaliwa, harusi au wakati mtu anaumwa. Inaaminika kuwa damu, hasa ikichanganywa na maziwa, ina nguvu na husaidia mwili kuwa na afya. Ingawa inaweza kuonekana tofauti, mila hii inaonyesha uhusiano wa karibu sana kati ya Wamaasai na mifugo yao, ambayo ni muhimu sana katika maisha yao. Wamaasai huishi katika nyumba za kipekee zinazoitwa manyata. Nyumba hizi zilizojengwa kwa kutumia miti, udongo na samadi ya ng'ombe zinaonyesha uwezo wa Wamaasai kuishi vizuri katika mazingira magumu. Wanawake hujenga manyata kwa ustadi mkubwa ili zihimili hali ya hewa. Ndani kuna vyumba vidogo vya kulala, kupikia na kuhifadhi chakula. Manyata si tu makazi, ni ishara ya umoja, ushirikiano na upendo wa familia. Muziki na densi ni muhimu sana kwa Wamaasai. Katika kila sherehe, iwe ni harusi, ubatizo au hata mavuno, Wamaasai huimba na kucheza kwa furaha. Densi ya adumu, ambapo wanaume huruka juu wakishangiliwa na wanawake, inaonyesha nguvu, umoja na ujasiri wa Wamaasai. Nyimbo zao za jadi zilizojaa mashairi husifu ujasiri, upendo na uhusiano wao na mazingira. Muziki na densi ni njia ya Wamaasai kuhifadhi historia yao, mila zao na kuunganisha jamii yao. Asanteni sana kwa kuungana nasi kujifunza kuhusu mila za Wamaasai. Tumejifunza mengi kuhusu utamaduni wao, kuanzia sherehe kama Enkipaata na Eunoto hadi umuhimu wa shuka na manyata.
Ni wazi kwamba Wamaasai wana utamaduni mzuri unaoonyesha upendo wao kwa familia, jamii na mazingira. Tunatumai video hii imekuelimisha kuhusu kabila hili la kipekee. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe kwenye channel yetu kwa video nyingine nzuri kama hii. Tutaonana tena.